Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatatu, wiki ya kwanza ya Kwaresma. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Walawi sura ile ya 19 mstari ule wa kwanza hadi wa pili na mstari ule wa 11 hadi ule wa 18. Na somo letu la Injili ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 25 mstari ule wa 31 hadi ule wa 46. Unapoyasoma masomo yote haya mawili unagundua jambo hili: imani ya kweli na matendo halisi. Hii ndiyo changamoto kubwa. Imani ya kweli na matendo halisi. Kwa maana nyingine tunaweza kusema nadharia ya kitu katika matendo halisi, ambayo matendo hayo yanatupeleka katika hukumu ile ya mwisho. Kwa somo letu la kwanza linatupa nadharia yale tunayopasa kufanya, ambayo ni jambo rahisi sana. Kufahamu kitu ni jambo rahisi sana, lakini kufahamu jambo na kulifanya kadri ya ule ufahamu ni kitu kingine. Na hiki ndicho Yesu Kristu anachokisisitiza katika somo la Injili. Sio tu kujua au sio tu kuwa na ufahamu wa kitu fulani, lakini ufahamu ule uweke katika matendo halisi, na matendo hayo ambayo yanatupeleka katika hukumu ile ya mwisho. Ni rahisi kujua yanayotupasa kufanya. Kwa mfano, kipindi hiki cha Kwaresma tunajua wazi kabisa ni kipindi cha kufunga, ni kipindi cha kusali na ni kipindi cha kutenda matendo ya huruma kwa wahitaji. Kwa kujua hilo tu ni rahisi, lakini tunachoalikwa sasa tuweke katika matendo. Na hapa ndipo tunapoongea kuhusu hekima. Hekima ni nini? Hekima ni kujua unachokifanya na kufanya unachokijua. Kujua tu ni akili, lakini kujua bila kufanya unachokijua ni upumbavu wa akili. Kwa hiyo na afadhali kuwa mjinga. Katika maana hii, Yesu Kristo pia katika Injili ile ya Marko sura ile ya 12 mstari ule wa 30 hadi 31 ana hizi amri zote 10 ameziweka katika maana ya kwamba ni amri mbili tu. Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, roho yako yote, akili yako yote na nguvu zako zote. Na ya pili ni hii, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Na katika hili sasa anasema ndiyo sheria yote na Torati. Ukilifahamu hili hauhitaji tena jambo lingine. Sasa tuje katika ya pili, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Kwa hiyo kipimo cha kumpenda jirani yako ni namna unavyojipenda wewe. Na zaidi katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kwa namna ya pekee kutenda matendo haya ya huruma kwa wahitaji, na kufanya hivyo kwa kupenda. Ujisikie furaha kufanya hivyo, na usifanye hivyo ili uonekane katika macho ya watu kama walivyokuwa wanafanya wale Mafarisayo. Haposoma mwinjili Mathayo sura ile ya 6 mstari wa kwanza kwamba wanafanya hivyo ili waonekane na watu. Yesu anatuambia mkono wako wa kulia unapotoa, huo wa kushoto usijue. Fanya mambo haya kimya kimya. Mara nyingi tunaona katika vyombo hivi vya habari watu kwa nia njema, naweza nikasema, wanapokwenda katika hivi vituo vya wahitaji, watoto mayatima, Wanatoa, lakini wanaenda na kundi la wanakamera, kamera kila mahali. Mtu anatoa fedha, anazianika, zinapigwa picha. Kwa kufanya haya, Yesu anatuambia tendo hilo halina thawabu ndani mwake, kwa sababu unapofanya haya bila kuyaonyesha, anayekujaza ni Bwana Mungu anayekuona sirini, atakujaza. Kwa tunapofanya haya, tusifanye maonyesho, tufanye kimya kimya. Na zaidi, tunakumbushwa hapa kuwajali, kutimiza wajibu wetu kama Wakristo. Tunaposoma mwinjili Luka sura ile ya 16 mstari wa 20 hadi wa 31, tunapata ile habari ya yule tajiri na Lazaro. Kosa ya yule tajiri si utajiri wake, kosa lake ni kutokujali. Na hii ndiyo dhambi ya nne tunayoungama tunapoadhimisha, mwanzoni kabisa tunapoadhimisha misa takatifu, tunaposali ile sali na kuungamia Mungu Mwenyezi. Haya ndugu yangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Maana yake nini? Hakuna tajiri asiye kuwa na kitu cha kumshukuru Mungu, au hakuna tajiri asiyekuwa mhitaji, na hakuna maskini asiye na kitu cha kumshukuru Mungu. Sisi wote kwa pamoja tuna kitu cha kumshukuru Mungu kwa wema na ukarimu wake aliotutendea sisi bila mastahili yetu. Kwa hiyo ndugu yangu, yoyote yule ana kitu cha kutoa, ana kitu cha kumshukuru Mungu kadri ya nafasi, wito Mungu aliyompa na uwezo Mungu aliyompa. Yawezekana katika maisha yako, kadri ya kipato na nafasi yako, usiweze kufanya mambo makubwa. Labda ni wachache tu wanaweza kufanya makubwa, lakini tulio wengi tunaweza tukafanya mambo madogo madogo na ndani mwake tukajazwa neema na baraka nyingi sana. Mtakatifu Teresia, nafikiri yule mtoto Yesu, anasema hivi, kila mmoja wetu aweza kuwa mtakatifu, na utakatifu huu ni kutenda yale mambo madogo madogo kwa upendo mkubwa. Ndugu yangu, hili litakushinda. Wote twaweza kufanya hivyo. Wote twaweza kufanya hivyo. Na ukienda sasa katika somo hili la Injili, ambayo sasa tunaweka yale matendo katika uasilia wake. Yaani tunatoka katika nadharia ya kitu, tunaenda katika matendo, na hii ndiyo Injili yetu ya leo. Na hapa ndipo wengi tutapopigwa mshangao mkubwa kabisa siku ya mwisho ya hukumu. Tutapoanza kusema, mbona nilikuwa naimba sana, nilikuwa naenda sana kanisani, nilikuwa naenda katika ibada mbalimbali, nilikuwa naenda katika novena mbalimbali, mifungo mbalimbali, makongamano mbalimbali. Ndio hapo atawaambia siwajui ninyi. Atauliza swali hili, nilipokuwa nimefungwa ulifika kunitazama? Nilipokuwa na njaa ulinipa chakula? Nilipokuwa uchi ulinivika? Haya ni matendo ambayo tunakutana nayo kila siku. Huyu ni Kristo tunayekutana naye katika maumbo mbalimbali ya hawa wahitaji ambao tunao. Hakuna sababu ya kutoka hapa na kuwatafuta. Anza kwenye familia yako, anza pale ulipo, jumuiya yako, jirani yako, kigango chako, parokia yako. Wako wengi, wako wengi. Na hapa ndipo Yesu anapotenganisha kondoo na mbuzi. Na mara nyingi wanauliza watu, hivi tofauti ya kondoo na mbuzi kwa wapi? Oh, wanaambia Father, kondoo ni mpole, kondoo ana manyoya mengi, lakini mbuzi si mpole, machachari, ana manyoya, mbuzi ana ndevu, no, vitu kama hivyo. Lakini Tofauti kubwa ya hawa wanyama haiko katika hayo yaliyosemwa. Tofauti kubwa iko kwenye mkia. Mbuzi kamtazame mkia wake huko juu kama antena. Kondoo mkia wake unaangalia chini. Kwa nini? Kondoo kwa mkia wake anafunika uchi wake, anafunika mavi yake kwa mkia wake. Mbuzi hawezi, kuko tu wazi. Mbuzi unakuta analia mee, huku anajisaidia kama karanga. Kondoo hawezi kukuta. Na hapa ndipo napofikiri ilipolala ile teolojia kwamba mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo ametufunika aibu yetu ya dhambi kwa msalaba wake, pale msalabani, kwa mkia wake. Msalaba huu umetuondolea aibu yetu ya milele. Msalaba huu umetupa tena wana wa Mungu, mastahili ambayo kwa dhambi tuliyapoteza, tunayapoteza na tutazidi kuyapoteza tukiendelea kutenda dhambi. Kwa hiyo ndugu zangu, tujifunze kwa kondoo. Na tunasema kufunika sasa, tuwafunike wahitaji wetu kwa kile tulichokuwa nacho, sio kujionyesha. Tufanye kimya kimya matendo haya ya huruma na upendo. Na kila mmoja kama nilivyosema aweza kufanya kitu kadri ya nafasi, wito na uwezo Mungu aliyemjalia. Na hili tulifanya kwa kupenda, kujisikia kufanya hivyo. Lakini tusisahau jambo hili. Katika Injili ya leo, jiulize maswali mawili. Je, haya aliyosema Yesu leo, yani hawa wahitaji, wafungwa, waliouchi, wenye njaa, kwenye mazingira nayoishi hawapo? Kama wapo, kadri ya nafasi, wito na uwezo alionipatia Mungu, nimefanya chochote juu ya hawa wahitaji? Kama sijafanya, basi ni nafasi sasa ya kufanya jambo. Na nimesema, au kama wanavyosema Waswahili, kila mbuzi ula urefu wa kamba yake. Kwa hiyo kila mmoja kadri ya Mungu alivyomjalia anaweza akafanya kitu. Kwa nini? Hakuna tajiri asiye uhitaji na hakuna maskini asiye na kitu cha kutoa. Wote mbele ya Mungu yatupasa kufanya kitu katika hawa wahitaji wetu. Ndugu yangu, tukumbuke vile vile yule tajiri na Lazaro. Kosa lake kubwa alilofanya, kama nilivyosema, ni kutotimiza wajibu. Mimi na wewe tuna wajibu huo mbele ya Mungu, kufanya kitu kwa wahitaji, na hili kila mmoja aweza kufanya. Je, utashindwa kufanya hayo? Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Ee Bwana Mungu, nasema asante kwa wema na ukarimu wako ulionijalia katika maisha yangu bila mastahili yangu. Nipe neema na nguvu niweze kurudisha sehemu tu ya yale ulionikirimia mimi bila kipimo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, usiache ku-like, ku-share, ku-subscribe na ku-comment ili uwe mtu wa kwanza kupata habari hizi. Nikutakie Jumatatu njema na mfungo mwema. Tusichoke kutenda mema. Asante.